Video za hapo nyuma nimekuelezea namna ya kung'arisha picha na kufanya vitu vingi kwa njia rahisi. Huwa na dili na njia nyepesi sana ambazo zinamfanya mtu afanye kazi kwa haraka na kwa kurahisishiwa zaidi bila kuhitaji utaalamu mwingi sana. Unaweza ukasikiza sauti hii niliyotoka kuongea then inayofuata hii. Hii sauti ninayoongea sasa hivi ni sauti niliyoiongeza quality. Sasa hii video inahusiana na kuongeza quality ya sauti, yani ubora wa sauti. Haijalishi umerekodi kwenye kelele, haijalishi umerekodi kwa simu au kwa earphones, vyovyote, lakini itakuletea matokeo mazuri sana. Twende sambamba bana. Haya bana, sasa kuongeza quality ya sauti kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa uzingatie, hasa na mimi huwa natumia, japo sio kwenye channel hii, kwa sababu hii channel huwa najari kutengeneza video ya kawaida sana, tofauti na kutokuzingatia masuala ya sauti. Sasa kama unatumia simu, hii ni njia ambayo itakuongezea ubora wa sauti zaidi unavyofikiria. Kwanza tutatumia application inaitwa Smart Voice Recorder. Hii ni application ambayo utaitumia kurekodi sauti, lakini kuna kitu kingine nitakuonyesha jinsi ya kufanya sauti iwe high quality na isikike kama umerekodi kwenye studio. Application iko hivi ndani na unavyoona hii, hivi ndivyo ninavyorekodi muda huu wakati na screen record, lakini pia na rekodi sauti kwa kutumia Smart Recorder. Sasa tunafanyaje mpaka sauti iwe na quality? It's too simple. Sasa baada ya kurekodi sauti yako utakwenda kuifanya kitu kifuatacho. Ngoja ni save hii sauti alafu nikuonyeshe inavyokwenda kufanywa.
Sasa nikarename na hiyo rekodi yangu niliyoirekodi, na hii sauti unaisikia muda huu nimeirekodi wakati na edit video, so ni tofauti na hizo sauti zingine zote za mara ya kwanza, na nikasave hiyo video ili isinipe shida. So tunakwenda kuiongeza quality. Achana hii inayoongea, hii natumia recorder yangu ya kawaida ya kwenye KineMaster kwa sababu nimeedit video, nimeweka voice over. So hizo sauti za mwanzo zilikuwa nimerekodi kwenye recorder, ni tofauti kabisa. Utaingia kwenye Chrome au browser yoyote unayotumia, utatafuta neno, utaandika neno podcast.adobe.com kwa sababu hiyo ndo website ambayo inatumika kwa sasa hivi. Ni AI website, ni inafanya ku enhance sauti kwenda kwenye studio quality. Utakwenda kuona na output, maana maelezo ambayo nilikuwa naongea hapo nyuma ndio niliyoyaongeza quality, then yatakuwa kwenye quality nzuri. Ukitaka kuona tofauti utasikiliza nyuma na baada, utakutana na kitu kama hiki. Make sure umeweka kwenye desktop site, yani maana yake inaonyesha kwenye mfumo kama wa PC, kwa sababu huku itajificha. Utaenda kuminya neno upload hapo palipoandikwa upload, ili uingize audio yako uliyoisave, uliyoirecord. Haijalishi unafanyia nini audio yako, unajua wewe, lakini unakwenda ku import hapo audio. Na kule kwenye Smart Recorder kitu kimoja kumbuka, weka setting iwe kwenye CD quality na usave faili ikiwa ni wave, maana yake audio wave. Audio yetu tulisave namna hii. Yes, kama unavyoona mimi ni wave file. Yes, acha ni import hii faili then nikuoneshe ni namna gani ambavyo itakuja kuwa baada ya kuimport. Mchakato mzima unafanyika sehemu hii hapa. Hii ndio sehemu ambayo inaongeza quality ya audio yangu niliyorekodi. Na siwezi nikakuacha uendelee kusubiri, lakini nakukumbusha usubscribe, ulike video, toa comment kama una lolote, lakini comment si lazima. Subscribe ni muhimu kwa sababu yako mwenyewe, na like inanipa nguvu mimi ya kuendelea kutafuta na kuhangaika ili nikuletee mambo mazuri kuhusiana na internet na teknolojia. So sikiliza hizo audio, sikiliza hii audio ya baada ya kuenhance. Sasa sikiliza hapa.
Haya bana, sasa kuongeza quality ya sauti kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa uzingatie, hasa na mimi huwa natumia, japo sio kwenye channel hii, kwa sababu hii channel huwa najari kutengeneza video ya kawaida sana, tofauti na kutokuzingatia masuala ya sauti. Sasa kama unatumia simu, hii ni njia ambayo itakuongezea ubora wa sauti zaidi unavyofikiria.
Kwanza tutatumia application inaitwa Smart Voice Recorder. Haya bwana, sasa kuongeza quality ya sauti kuna vitu viwili ambavyo unatakiwa uzingatie, hasa na mimi huwa natumia, japo sio kwenye channel hii, kwa sababu hii channel huwa najali kutengeneza video ya kawaida sana, tofauti na kutokuzingatia masuala ya sauti. Sasa kama unatumia simu, hii ni njia ambayo itakuongezea ubora wa sauti zaidi unavyofikiria. Kwanza tutatumia application inaitwa Smart Voice Recorder.